Kuwa na marefa wa hivi ligi haiwezi kuwa ya kuvutia. Sijui kama kuna mtu aliona ni penati zaidi ya refa yeye mwenyewe. Ndivyo ambavyo amenukuliwa. Hiyo ni kauli ya kocha wa Jangwani, amzungumzia bwana Cedric Kaze ambaye ameonekana kuweza kuwalalamikia waamuzi kuhusiana na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika au maamuzi ambayo yaliweza kuweza kutolewa. Na si Kaze peke yake, lakini jambo la waamuzi kuweza kulalamikiwa si kwa mara ya kwanza, ni mara nyingi sana waamuzi wanaochezesha michezo ya ligi kuu wamekuwa wakilalamikiwa na wamekuwa wakipelekewa tuhuma kwamba kwa maamuzi ambayo wamekuwa wakiyafanya ndio ambayo yanapelekea hata vilabu vyetu kushindwa kufanya vizuri katika mashindano ya nje. Maanake ni kwamba timu zetu zinapoenda nje ya mipaka ya Tanzania wanapata wakati mgumu sana kwa sababu ya aina ya waamuzi ambao wanaenda kukutana nao. Kwa hiyo wamekuwa wakilalamikiwa sana. Sasa utafahamu kuhusiana na kile ambacho bwana Cedric Kaze ameamua kuweza kukiweka wazi, na kwa mara ya kwanza nimesikia hayo malalamiko au akiwazungumzia waamuzi. Karibu sana kupitia hapa nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe cha kwanza na muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia bwana kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu na umwambie kwamba hapa ndo penyewe. Lakini pia nikukumbushe uweze kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram yetu ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mpango na tujue itakuwa ni vipi vipi pale. Sawa. Yako mengi zaidi ambayo yanaendelea, lakini miongoni mwa gumzo ni kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea kwenye mchezo wa Mbeya City dhidi yao na Yanga. Mimi nimeshuhudia baadhi ya picha za video zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali zikimwonyesha kama Cedric Kaze akilalamika hivi, lakini pia hata baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wameonekana walikuwa wakilalamika, na wanachokilalamikia ni kuhusiana na uamuzi au maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika katika mchezo huo. Kaze ambaye ni kocha wa Yanga, uvumilivu umemshinda kabisa na kuamua kuweza kumtolea uvivu au kutoa ya kwake ya maoni kwa marefa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, baada ya kusema kwamba waamuzi hao pia ndio ambao wanachangia kuweza kudidimiza soka letu nchini. Maanake ni kwamba soka kuendelea kuweza kushuka kile kiwango ambacho kinatakiwa. Kaze ameyasema hayo kwenye mchezo wao uliochezwa pale jijini Mbeya baada ya Mbeya City kuweza kupata bao la kuweza kusawazisha kunako dakika za nyongeza na kufanya mchezo huo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Kaze alionekana kulalamika sana na alionekana kutokufurahishwa na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kutolewa. Kocha huyo baada ya mchezo kumalizika amesema kwamba ameshangazwa kuona waamuzi ameonyesha penati huku akiwa haamini kama ile ilikuwa ni penati. Maanake ni kwamba penati ambayo walipewa Mbeya City katika mchezo huo ndio ambao alikuwa akilalamikia. Lakini pia kumekuwepo na maoni mbalimbali ya wadau, nao pia wanasema kwamba hata Yanga wao wenyewe penati ambayo walipewa haikuwa penati halali. Kwa hiyo ni kama ili balance hivi, au pengine mwamuzi aliamua kufanya hivyo kuweza kubalance mchezo na ili pia kuweza kuondoa lawama wakati mwingine mchezoni na vitu kama hivyo ambavyo kuwa vinatokea. Kaze anasema hivi, kuwa na marefa wa hivi ligi haiwezi kuwa ya kuvutia. Sijui kama kuna mtu analiona hili na sijui kama kuna mtu aliona ni penati zaidi ya refa yeye mwenyewe. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Cedric Kaze, na anasema kwamba maamuzi ya Ludovic Charles dakika zile za nyongeza ambako aliweza kuwapa penati baada ya beki wa Yanga Yasini Mustafa kuweza kunawa mpira ndani ya boksi, na penati hiyo ambayo ilipigwa na Pastor Atanasi na kuweza kufanya mchezo sasa, wazungu wanasema ukabalance. Na ni kwamba Yanga wakapata matokeo, lakini pia Mbeya City nao wakapata matokeo. Maamuzi hayo ambayo Yameonekana kutokuwafurahisha au yalionekana kabisa ni wazi kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga hawakuweza kufurahishwa, kwani walikuwa hawaamini kama ni penati, licha ya kwamba kwenye picha za marudio inaonyesha beki wao pia kweli alikuwa ameunawa mpira ule au alikuwa ameushika mpira ule, lakini malalamiko yamekuwa ni mengi kuhusiana na uamuzi ama maamuzi ambayo yaliweza kuweza kuamua kwamba iwekwe penati. Na wakati mwingine pia mwamuzi unafahamu kwamba ndani ya sekunde kadhaa hivi, nafikiri kama sio sekunde 7 au sekunde 5, anatakiwa tayari ameshaweza kutoa uamuzi na kuamua kwamba tukio lililofanyika ni kipi kifanyike au uamuzi gani ambao anakuwa anauchukua. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, lakini pia malalamiko haya ya waamuzi yamekuwepo kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, na si mara ya kwanza kuweza kusikia waamuzi wakilalamikiwa kuhusiana na kile ambacho wamekuwa wakikifanya uwanjani. Nafikiri pia shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania lina tazama hili na ndio wasimamizi na ndio kazi yao, wakishirikiana pamoja na TPLB, na wazungumzia bodi ya ligi, wanapaswa pia kuweza kuangalia kuhusiana na hiki na waamuzi ambao wamekuwa wakilalamikiwa, na wakati mwingine pia naweza kutoa waamuzi wetu kwenda kuangalia huko kwa wenzetu, licha ya kwamba sheria ni zile zile, sheria za mpira wa miguu ni 17 hazijawahi kubadilika, lakini kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo waamuzi wetu wanaweza kwenda kuweza kujifunza kwa watu wengine, ama kuweza kuangalia kwamba wenzetu wanafanyaje ama wenzetu kwa nini soka lao linaendelea na la kwetu lina rudi nyuma. Lakini hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Yanga bado yupo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Wacha tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa mwanafamilia Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba refa atakuwa amekula hela. Haya bwana, anasema penati 3 Yanga waliweza kunyimwa. Anazungumzia katika mchezo huo na maamuzi ambayo yaliweza kuweza kufanyika. Anasema kwamba Yanga walinyimwa penati 3, lakini Kefa Jacob yeye anasema kwamba mkuki kwa nguruwe. Anasema kwamba haya, hichi ambacho amekiandika hapa acha niishie hapo. Lakini Ahmed Matar anasema kwamba utopolo wakipewa wao penati ni halali, wakipewa mpinzani ni refa. Anasema kwamba kwanza hawakupendelea utopolo, wamepewa goli tu, halijaingia. Ndivyo ambavyo yeye ameandika. Big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Hussein Ismail, anasema wewe ni Yanga huna lolote. Haya, asante. Lakini pia big up sana kwa Daniel Nyamhanga kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wewe una mtazamo gani? Je, uamuzi ama maamuzi ambayo iliweza kuweza kufanyika ya Mbeya City kuweza kupewa bao lile au penati ambayo iliweza kuzaa bao katika mchezo huo, una mtazamo gani? Karibu sana, nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.